Zeana pale. Kwa kifupi, kwanza tunawashukuru sana shirikisho na SportPesa kwa kuipa nafasi Simba kuweza kucheza mchezo huo mkubwa, na kigezo walichotumia ni kile kile cha kwamba timu iliyofanya vizuri kwenye SportPesa Super Cup, na hiyo ni kwetu changamoto, kwa maana ikitokea tena SportPesa Super Cup inabidi tufanye vizuri zaidi, kwa sababu ikitokea nafasi kama hii mnapewa nyie mliofanya vizuri. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kwetu kimetupa heshima kama klabu, lakini kinaipa heshima nchi. Nilikuwa naangalia takwimu zangu tokea uhuru, Tanzania haijawahi kushuhudia timu ya Primera La Liga. Yaani SportPesa walichokifanya wanatuandikia historia. Yaani toka nchi imeitwa Tanzania haijawahi timu ya La Liga kuja kucheza Tanzania, timu inayocheza ligi kuu ya Spain. Zamani miaka ya 70 serikali yetu ilikuwa ikileta matimu makubwa ya Europe kwa kushirikiana na international communities. Nakumbuka kwa kuhadithiwa, bwana atakuwa na kumbukumbu nzuri, Aston Villa wakiwa mabingwa wa FA miaka hiyo ya 70 walikuja. Fluminense ikiwa mabingwa wa South America, Libertadores Cup walikuja. ABC, matimu makubwa makubwa walishakuja ya wakati huo. Baada ya miaka hiyo hatujawahi timu kubwa ukiacha Everton ambao pia ililetwa na SportPesa kuja hapo. Kwa hiyo kwa jambo hili SportPesa wanaolifanya ni jambo la kuinua mchezo wetu. Na miaka hiyo ndio tunahadithiwa kwamba ndio mpira ulikuwa mkubwa Tanzania, kwa sababu walikuwa wanacheza wanapata exposure wachezaji wetu. Kucheza na matimu haya inakuongezea exposure. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana SportPesa na TFF kwa kutupa hii fursa, na naamini wachezaji wetu wataitumia effectively kuweza kupata nafasi. Unapocheza matimu yale, inawezekana usajiliwe direct na Sevilla, lakini wana kawaida wanakuchukua, wanakusajili, wanakupeleka labda on loan kwenye nchi nyingine, upate uzoefu kidogo kucheza Europe, baadaye ukikomaa wanakuleta. Na baada nakumbuka ilivyotangazwa hii Simba wanacheza na Sevilla, tulikuwa kama sikosei, nadhani tulikuwa kanda ya Ziwa. Wachezaji wakaanza, bwana, hii ni kweli au? Yaani wao wenyewe walikuwa excited kwamba tunakuja kucheza na Sevilla. Kweli. Nakumbuka Captain Boko, bwana, hii ni kweli au maneno maneno? Nikamwambia kweli. Kwa kila mchezaji ana hamu ya yani hata tulipokuwa Mbeya juzi wanazungumzia mechi na Sevilla. Yaani wao wenyewe wachezaji sasa hivi wanataka kuonyesha wanacheza na Sevilla. Nafahamu Sevilla historia yake, nadhani ilielezwa. Leo nilikuwa naangalia ule kocha wenu wa fluku fluku jana wa Arsenal, mara 4 kawapa kikombe cha Europa. Kwa hiyo anakwenda fainali yake ya 5 akiwa coach ambaye kaweka historia. Kwa hiyo ni timu ambayo ina historia kubwa, ndio timu iliyoshinda Europa mara nyingi, timu ambayo inapigana sana, wana wachezaji wakubwa, na kama alivyosema wanakuja full mziki, sio kwamba wanakuja kutalii. Sababu nakumbuka kuna timu inaitwa Bournemouth ya Uingereza miaka 90 ilikuja, lakini walikuja kundi tu la mashabiki wa Bournemouth, lakini hao wanakuja full. Wanamaliza ligi tarehe 19, 21 na 20, 21 wako hapa. Kwa wanakuja full mziki. Na sisi tutapeleka full mziki. Niliwahi kusema siku za nyuma kwamba hata ikija Barcelona, sio hii iliyofungwa kibwege juzi, ile yenyewe ile akina Xavi, Iniesta, PlayStation. Nilisema ikija Taifa, ikija hapa Dar es Salaam kwa Simba yetu haitoki. Sasa kama wamekuja ndugu zao Sevilla, hawatoki. Hapa Taifa pale ni mechi ya kimataifa, sisi hutoki. Tutakuja kamili, tutaingiza timu kamili, na tumeshukuru ratiba kidogo inatufavor, tutapata siku mbili kidogo, kwa sisi hiyo ni favor. Kwa hiyo tutakuja full mziki, kocha anafahamu ugumu wa hiyo mechi, na tunawaomba wenzetu wa shirikisho ikiwapendeza na kanuni kama haziwabani, na nadhani haziwabani, kwa kuwa mechi hiyo tutakuwa tayari inshallah tutakuwa mabingwa wa nchi hii inshallah. Nimetanguliza hilo neno, ikiwapendeza, na kwa sababu hiyo ni mechi kubwa sana, dunia nzima itaangalia, Tukabidhini kombe kwenye mechi hiyo ikiwapendeza. Narudia neno ikiwapendeza, na mkiona kanuni zenu haziwabani, sababu ni heshima unapata, kwa sababu wale wazungu wale wanapenda vitu kama hivyo.
Ukiwaomba Sevilla watupe ile gada fana ile, wanafanya kwa niaba ya klabu zote 19 zinazoshiriki ligi kuu, angawa wao washiriki ligi yetu, lakini wataona fahari kubwa kukabidhiwa kombe, timu yao ishuhudie watu wakabidhiwa kombe la ubingwa. Na ishatokea, wala sio ajabu kwamba eti Simba wanasema oh, lazima ikabidhiwe ndani ya timu za ligi kuu. Hapana, ishatokea several times. Simba tukabidhiwa kombe hapa mechi moja, nadhani tulikuwa tunacheza na timu kutoka kama sikosei Zimbabwe au Zambia, nadhani Nkana Red Devils miaka ya nyuma, kombe la nyuma yake. Zamalek mwaka tuliowatoa Simba kule kwenye klabu bingwa Afrika, ndio siku walokabidhiwa kombe la ubingwa wa ligi yao. Inafanyika tu kwa sababu hii michezo ni furaha. Kwa hiyo nasema kama itawapendeza TFF na kama Mungu akitujalia kushinda mechi hizi ambazo inshallah tutashinda, basi tukabidhini ule kombe, kwa sababu ni heshima kwetu, heshima kwa Bwana Tarimba na SportPesa yake. Kombe linakabidhiwa mdhamini wa klabu yake, ana client wake anakabidhiwa kombe mbele yake. Lakini la mwisho ni waombe washabiki wetu hasa wa Dar es Salaam. Tumekuwa hatuji kwenye mechi hizi mpaka ziwe klabu bingwa Afrika. Naona hata kwenye ligi kidogo tunapata changamoto kubwa na wengine wanasingizia mvua. Guys, hii ni mechi kubwa mno. Tufanye kama tulivyofanya na Al Ahly au na Vita au na Mazembe. Viingilio mmevisikia hapa, very friendly. Tujaze uwanja. Tutumie fursa hiyo kuitangaza na ligi yetu. Yaani unajua tunapokuja pale watu wamejaa 60,000, watu bwana hii ligi kiboko. Hata wachezaji wanatoka Magana huko ma Nigeria, ma Cameroon, akiwa anatakiwa na club za Tanzania anakuwa kumbe anakucheza ligi ambayo mimi niwape mfano. Musa Mohamed alimuuliza Kesi yule fullback wetu wa timu ya taifa. Alimuuliza, we hii timu umehama au ulifukuzwa? Akamuuliza kwa nini? Maki timu hii ukizima mpira tu mchezaji unashangiliwa. Sasa unaondokaje kwenye timu kama hii? Kwa hiyo unajua washabiki wana nafasi kubwa sana ya kuvutia wachezaji wa timu za nje kuja kucheza kwenye ligi yenu. Kwa hiyo tujaze uwanja. Na kwa kweli tutaifanya promo sana. Watu wa SportPesa, TFF, msiwe na wasiwasi. Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunajaza uwanja kweli kweli. Tutaifanyia promotion kama tulivyoifanyia mechi za klabu bingwa Afrika. Lakini na kwenu wanahabari mtusaidie kuitangaza. Mnatangaza nchi, mnatangaza uchumi wa nchi, mnatangaza utalii wa nchi. Wanapokuja wale Sevilla, magazeti yakiandika sana, vyombo vya habari vikitangaza sana, inaonekana ni jambo kubwa. Umeona Everton na Gor Mahia, ile mechi iliyochezwa kule Goodison Park. Imagine wiki mbili nyuma vyombo vya habari vya Kenya vinatangaza tu Gor Mahia wanakwenda Liverpool, wanakwenda Liverpool, wanakwenda Liverpool. Sasa ni jambo la taifa. Kuna wakati unaacha interest zako, unaweka utaifa wako mbele. Tuache ushabiki wetu, tuweke utaifa wetu. Simba na Sevilla ni the biggest game ambayo haijawahi kuchezwa toka karne imeanza. Nawaambia kabisa. Yaani hakuna mechi ya Simba na Zamalek wala Simba na Sevilla ndio mechi kubwa kuwahi kuchezwa Tanzania toka karne hii imeanza. Hakuna. Ipi taji ya mechi gani utaifanisha Simba na Sevilla? Kikosi cha Sevilla ile thamani yake ile, unasajili wachezaji wote wa ligi kuu toka imeanza. Yaani toka kina Sande wanacheza mpaka sasa hivi wote wanaosajili. Ni timu kubwa sana. Europa, unacheza Europa mara 4 umeshinda.
Mshinda mara tano.
Mara 5, can you imagine? Kwa hiyo msiseme nyinyi ndio mna nafasi kubwa ya, na kwa kweli katika hili waandishi lazima tuwapongeze. Mimi katika mechi za Simba za klabu bingwa wasema Haji kafanya kazi kubwa sana, ambia nyinyi hamjui kitu. Waliofanya kazi wale wanaume. Mimi nikifanya ni kidogo hivyo. Hawa ndio wanaotangaza mechi. Mimi nafanya theluthi na nategemea vile vile mtaendelea kuifanya kwenye mechi na Sevilla. Asanteni sana.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.